Wapi? Nani waoneshe sasa liko? Wengine oyaha oyaha nenaha pye. Studio, mbona umetulia sasa? Amemuona bi harusi, umemuona mtarajiwa? Jamani, vigelegele kama umemuona. Vigelegele basi. Hapo nimemuona na shosti amecheka. Yuko hapa. Sasa msogeze huku mbele. Mtangulie tu mbele wewe, atakufuata nyuma. Tangulie tu wewe mbele, atakufuata nyuma. Studio. Twende. Vigelegele. Watu wanajua kuchaguliwa na kuchagua. Acha wewe ulimchagua usiku, natamani umrudishe. Na limekung'ang'ania halirudi.
Rahisi kumpata, vigezo huwa ni vingi kukubali. Mara mfupi mweusi simtaki,
Umtaki kwa nini wewe?
Wengine sitaki
Mwingine nataka MC. Wewe.
hamjui mimi sitaki
Vigezo na pesa hizo.
Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo namtambulisha.
Anakula ukoko. Wewe.
Uko single, shamba yuko wapi?
Wewe yuko wapi?
Uko single,
Jamani, namkumbuka wa nyumbani wangu.
yuko wapi?
Yuko kule. Cheza studio. Unajua watu wanajua kutunga nyimbo. Haya, tuambie Malkia umempata, zenu umtambulishe, alafu tuambie una nini kwa ajili yake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hapo hata viziwi wanasikia sasa hivi.
Nimempata mume wangu mtarajiwa.
Jamani, amempata.
Nitamtambulisha kwa majina yake.
Kwa majina yake. Haya.
Kwa majina yake anaitwa Matthew Joshua Maliuta.
Ngoja sasa, nenda polepole tu kwa majina yake.
Kwa majina yake anaitwa Matthew
Anaitwa Moja tu kwanza. Matthew, acha ule makoe, twende.
Joshua
Joshua Maliuta.
Maliuta.
Wewe. Supiga vigelegele basi kama una wivu. Ukimuuliza mwingine anasema na kigu ile MC. Tuendelee tu baba.
Huyu ndiye mume wangu mtarajiwa ambaye tunaenda kufunga naye ndoa.
Jamani, usituambie.
Nampenda sana. Naomba kwa heshima zote uwapungie mikono.
Kwa heshima zote mnapungiwa mikono wanene na wembamba. Wewe vigelegele tafadhali. Yaani kuna mwingine akinyosha mikono unajua huyu ni jambazi. Lakini bwana harusi mtarajiwa huyu sio. Tuambie bibi harusi mtarajiwa.
Pia nilipompata nimemwandalia zawadi.
Ulipompata tu kama za kumwandalia zawadi. Ndio. Hatuambie umemwandalia nini? Yaani kuna wengine hawajawahi kununua hata ebo za baba. Wapo hapo. Lakini huyu alipompata akanunua zawadi. Zawadi gani hiyo tuambie mama?
Nimnunulia zawadi ya saa.
Jamani, saa. Wengine wakanunua hata hotpot. Tuendelee mama.
Kwanza naomba nimpe kiti akae.
Kiti. I say, yani huyu bwana lazima nenepe. Ningekuwa mimi ningeruka juu. Leta kiti akae. Na yeye amekaa taratibu na tabasamu ya kutosha. Moyoni ndio usiseme. Yaani kuna namna za kutosha. Tuendelee mama.
Yaani kuna mtu kimwona unafikiri hajazaliwa, ameshushwa na Mungu mzima mzima.
Pia nitamkabidhi zawadi yake.
Ndio, kabidhi mama. Haya, wenye wivu sasa mjibebe, anakwenda kukabidhiwa jamaa saa yake. Mama unaiga, tukiona wivu kamnulie na baba ili mpunga usiende kuuza huko mamjini. Na ninyi watoto chekechea na shule. Studio. Taratibu studio, twende. Watoto wenye macho wanatizama. Ah! Baada ya mwezi mmoja ni mbugani, twende. Wanameremeta. Wanameremeta.
Nafsi yangu imejawa sifa, nafsi yangu imejaa utukufu wako, nafsi yangu imejawa sifa, nafsi yangu imejaa utukufu wako.